Karibu sana wandugu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo tutajaribu kuelewa historia ya mipaka katika Afrika Mashariki, ile iliyochorwa wakati wa ukoloni. Hebu fikiria, mtu anachora mistari kwenye ramani kama mtoto mdogo anavyofanya kwenye mchanga, lakini mistari hii inaamua maisha ya mamilioni ya watu. Leo tutajifunza jinsi mipaka hii ilivyochorwa na jinsi inavyoathiri maisha yetu hadi leo. Ni kama bado tunaishi katika kivuli cha mistari hiyo iliyochorwa miaka mingi iliyopita. Mwaka 1884, mwaka ambao ulileta mabadiliko makubwa katika historia ya bara la Afrika. Viongozi wa Ulaya walikutana huko Berlin, Ujerumani. Mkutano huu ulijulikana kama Mkutano wa Berlin na ulifanyika kati ya Novemba 1884 na Februari 1885. Badala ya kusalimiana na kupata habari za hapa na pale, walianza kuigawanya Afrika kama mkate. Walikusanyika kuamua hatma ya bara zima bila kuwashirikisha wenyeji wa bara hilo. Na hapa ndipo mambo yanapoanza kuwa ya ajabu. Hawakualika hata mtu mmoja kutoka Afrika kwenye mkutano huu. Waliamua mustakabali wa mamilioni ya watu bila kuwapa nafasi ya kusema chochote. Ujerumani, Uingereza, Ufaransa walichukua vipande vya Afrika kama keki bila kujali watu waliokuwa wakiishi huko. Waligawanya ardhi, rasilimali na watu kana kwamba walikuwa vitu vya kuchezea. Na ndivyo Afrika Mashariki ilivyogeuzwa kuwa kama ubao wa kuchezea watoto. Waliweka mipaka mipya, wakibadilisha maisha ya watu milele. Kenya na Uganda kwa Waingereza, Tanganyika kwa Wajerumani, na kila nchi ya Ulaya ilipata kipande chake cha Afrika. Na sehemu ya Kongo kwa Wabelgiji. Wabelgiji walichukua Kongo na kuifanya koloni yao, wakitumia rasilimali zake kwa faida yao wenyewe. Mistari iliyonyooka kwenye ramani, bila kujali historia, utamaduni, au hata milima na mito. Mipaka hii mipya ilileta migogoro na migongano ambayo inaendelea hadi leo. Watu waligawanywa, jamii ziligawanyika, na utamaduni ulivurugwa. Lakini licha ya yote haya, Waafrika hawakukata tamaa, walipigania uhuru wao kwa nguvu na ujasiri. Harakati za ukombozi zilianza na hatimaye mataifa ya Afrika yalianza kupata uhuru wao. Leo, Afrika ni bara lenye mataifa huru, lakini athari za mgawanyo wa Berlin bado zinaonekana. Mipaka iliyowekwa na wakoloni bado ipo, na changamoto za kisiasa na kijamii zinaendelea. Hata hivyo, Waafrika wameonyesha ustahimilivu na nguvu ya ajabu. Wamejenga mataifa yao, wakiheshimu urithi wao na kuangalia kwa matumaini siku za usoni. Afrika inaendelea kusimama imara, ikijivunia utajiri wake wa utamaduni na historia. Baada ya mkutano wa Berlin, mikataba zaidi ilifuata, kama vile Heligoland na Anglo-German, ikichora mistari zaidi na kugawanya jamii zaidi. Mkutano huu ulifanyika mwaka 1884 hadi 1885, ambapo viongozi wa Ulaya walikusanyika ili kugawanya bara la Afrika bila kujali mipaka ya asili ya jamii zilizokuwepo. Walitumia ramani na kalamu, wakichora mistari ambayo ilibadilisha maisha ya mamilioni ya watu. Hebu fikiria kuamka asubuhi na kugundua kuwa nyumba yako iko upande mmoja wa mpaka na shamba lako liko upande mwingine. Hali hii ilisababisha migogoro mingi ya ardhi na mali, kwani watu walilazimika kuomba ruhusa kutoka kwa mamlaka mpya ili kuweza kutumia ardhi yao wenyewe. Wakulima walipoteza mashamba yao na wafugaji walipoteza maeneo yao ya malisho. Au familia yako imegawanyika kwa sababu mtu fulani huko Ulaya aliamua kuchora mstari kwenye ramani. Hii ilimaanisha kuwa ndugu na jamaa walilazimika kuishi katika nchi tofauti, na mara nyingi walihitaji hati maalum ili kuvuka mipaka na kuwaona wapendwa wao. Hali hii ilileta huzuni na maumivu makubwa kwa familia nyingi. Hiyo ilikuwa hali halisi kwa watu wengi wa Afrika Mashariki. Miji na vijiji viligawanywa, na watu walilazimika kuzoea sheria na taratibu mpya zilizowekwa na wakoloni. Hii ilileta mabadiliko makubwa katika maisha yao ya kila siku, na mara nyingi iliwafanya kuwa wageni katika ardhi yao wenyewe. Wamaasai, kwa mfano, walijikuta wamegawanyika kati ya Kenya na Tanganyika, wakilazimika kuomba ruhusa kutembelea ndugu zao au kuchunga mifugo yao. Wamaasai walikuwa na utamaduni wa kuhamahama na walitegemea maeneo makubwa ya ardhi kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Mipaka mipya iliwalazimisha kubadilisha mtindo wao wa maisha na kuomba ruhusa kutoka kwa mamlaka za kikoloni. Na Wakuria nao waligawanywa kati ya Tanganyika na Uganda. Jamii hii ilipata changamoto kubwa katika kuendeleza maisha yao ya kila siku, kwani walilazimika kuomba ruhusa ili kuvuka mipaka na kuungana na ndugu zao. Hii ilileta migogoro ya mara kwa mara na mamlaka za kikoloni. Je, unaweza kufikiria kuchora mstari katikati ya familia yako?
Hali hii iliwafanya watu wengi kuhisi kutengwa na wapendwa wao, na mara nyingi walilazimika kuishi kwa hofu na wasiwasi. Mipaka hii mipya ilileta mgawanyiko mkubwa katika jamii na kuathiri sana mshikamano wa kijamii. Hiyo ndiyo ilikuwa athari ya ukoloni. Ukoloni ulileta mabadiliko makubwa katika maisha ya Waafrika, na athari zake zinaonekana hadi leo. Jamii nyingi zilipoteza ardhi zao, utamaduni wao na uhuru wao. Hata baada ya kupata uhuru, mipaka hii iliyowekwa na wakoloni iliendelea kuleta migogoro na changamoto kwa nchi nyingi za Afrika. Ni muhimu kuelewa historia hii ili tuweze kujifunza na kujenga mustakabali bora kwa vizazi vijavyo. Sasa unaweza kujiuliza, kwa nini hii ni muhimu sana? Kwa nini tunapaswa kujali kuhusu mistari hii ya mipaka ambayo ilichorwa karne nyingi zilizopita? Je, ni mistari tu kwenye ramani? Au kuna kitu zaidi nyuma ya mistari hii? Hapa ndipo mambo yanapokuwa magumu zaidi. Mistari hii haikuwa tu michoro isiyo na maana, ilikuwa na athari kubwa na za kudumu. Mipaka hii haikuwa tu mistari kwenye ramani, iligawanya jamii, ikavunja miundo ya kiuchumi na kuathiri maisha ya kila siku ya watu, na kupanda mbegu za migogoro ya baadaye, migogoro ambayo tunaona matokeo yake hadi leo. Fikiria kuhusu hilo, ikiwa unachunga mifugo na malisho yako upande mwingine wa mpaka ambao sasa unahitaji visa kuvuka, maisha yako yanakuwaje? Unakabiliana vipi na hali hiyo? Hali hii inafanya maisha kuwa magumu zaidi. Unahitaji visa kuvuka mpaka, na mara nyingi hii inamaanisha gharama kubwa na vikwazo vingi. Na ikiwa familia yako imegawanyika, je, utaweza kuwatembelea kwa uhuru? Je, utaweza kushiriki katika matukio muhimu ya kifamilia? Je, utaweza kuwaona wapendwa wako bila vikwazo? Hii ni hali ambayo watu wengi wanakabiliana nayo kila siku. Mipaka hii ilikuwa na athari kubwa kwa maisha ya watu wa kawaida. Iliathiri jinsi walivyoishi, walivyofanya kazi na jinsi walivyohusiana na majirani zao. Hadi leo tunashuhudia athari za mipaka hii katika jamii zetu. Lakini pia tunashuhudia jinsi watu wanavyopambana na hali hizi, wanavyotafuta njia za kuungana tena na kuishi kwa amani. Ni hadithi ya uvumilivu na matumaini. Kwa hivyo, tunapozungumzia mipaka isiyo na mantiki, tunazungumzia zaidi ya mistari kwenye ramani. Tunazungumzia maisha, historia na mustakabali wa watu. Ni hadithi ya maumivu, lakini pia ni hadithi ya matumaini na uvumilivu. Ni hadithi ya watu wanaojaribu kuishi kwa amani licha ya changamoto wanazokabiliana nazo. Na ni hadithi ambayo inatufundisha umuhimu wa kuelewa historia yetu na kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya mustakabali bora. Labda jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba watu wa Afrika Mashariki hawakuwa na sauti katika mchakato huu wote. Hawakuulizwa maoni yao, wala hawakupewa nafasi ya kutoa maoni yao. Ilikuwa ni uamuzi wa watu wengine juu ya maisha yao, hatima yao na mustakabali wao. Na hiyo, ndugu zangu, ndiyo kiini cha ukoloni: kuondoa sauti ya watu na kuwafanya wajisikie kama wageni katika nchi yao wenyewe. Na kama kwamba hiyo haitoshi, urithi wa mipaka hii ya kikoloni unaendelea kuathiri Afrika Mashariki hadi leo. Migogoro ya mipaka, kama vile mzozo wa Kagera kati ya Tanzania na Uganda, ni ukumbusho wa jinsi mistari hii iliyochorwa miaka mingi iliyopita bado inaleta mgawanyiko na mivutano. Na hii sio tu kuhusu Afrika Mashariki. Kote barani Afrika tunaona athari za mipaka ya kikoloni, kutoka kwa migogoro ya rasilimali hadi kwa uhamiaji haramu. Ni kama vile ukoloni uliacha bomu la muda ambalo linaendelea kulipuka hadi leo. Hii ni historia fupi ya jinsi mipaka ya kikoloni ilivyoathiri Afrika Mashariki. Ni hadithi ya mgawanyiko, ukandamizaji na mapambano, lakini pia ni hadithi ya ujasiri, uthabiti na matumaini. Tunaweza kujifunza mengi kutokana na historia hii na kuendelea kujenga mshikamano kupitia ushirikiano wa kikanda. Lazima tukumbuke yaliyopita ili kujenga mustakabali bora, mustakabali ambapo mipaka haitakuwa tena mistari ya mgawanyiko, bali madaraja ya umoja. Asante kwa kutazama, na usisahau kujiunga nasi kwa vipindi vijavyo.